Dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold zimekamilika katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ikishuhudiwa Geita Gold wakimaliza kipindi cha kwanza wakiwa na uongozi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Elias Maguri dakika ya 19 ya kipindi cha kwanza pale ambapo alipopiga shuti lililopita katikati ya miguu ya golikipa Djigui Diarra na kuiandikia Geita goli la kwanza, goli ambalo limemaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili, dakika ya 48, Kennedy Musonda akaiandikia Yanga goli la kusawazisha. Dakika mbili baadaye, dakika ya 50, Clement Mzize akaiandikia Yanga goli la pili katika mchezo huo. Jesus Moloko akaiandikia Yanga goli la tatu katika mchezo huo dakika ya 70 ya mchezo. Magoli haya yakakamilisha dakika 90 za mchezo kati ya wenyeji Yanga dhidi ya Geita Gold, Yanga wakijinyakulia alama tatu na ushindi mnono katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko.